Kuimarisha mwaka 2016, mwezi wa kishujaa, wiki ya kujazilizwa. Kwa kuwa mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi amepewa karama na vipawa mbalimbali vya kuwahudumia watu mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, basi nabii huyo amekuwa akiwahudumia watu bila kuchoka ndani ya siku 365 za mwaka kwa kadiri anavyoongozwa na Roho wa Mungu. Wiki ilianza Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2016, ambapo mtumishi wa Mungu alisema kuwa kila mtu aongeze bidii katika kila jambo jema alilokusudia kufanya, lakini yule aliyekwisha kuanza kufanya kwa bidii na kutaka pasipo kuchoka, kwani ahadi ya Mungu ni kumwongeza kila mtu mahali alipopunguzwa sawasawa na utaji wa kila mmoja. Hii inatoka katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 5. Shuhuda. Palikuwa na dada mmoja anaitwa Zaituni Nyembeke. Mwanamke huyu ana umri wa miaka 38 kutoka Kihesa Septemba. Aliteseka na ugonjwa wa ukimwi ambao ulidumu ndani yake kwa muda wa mwaka mmoja tangu alipogundulika kuwa na maambukizi hayo. Ikawa baada ya kukutana na Nabii Mmasi na kupewa agizo la kunywa maji lita 1 kwa muda wa siku 30, alienda kupata vipimo hospitalini ambapo vilisomwa mbele ya makutano na Daktari Nsia James kutoka hospitali ya Ipogoro, ambapo alisoma uthibitisho wa uponyaji alioupata. Wageni walikuwa wamefika siku hiyo walikuwa watu 67 wa mara ya kwanza, wakiwemo watu wazima 62 na watoto watano. Huduma zilimalizika saa 12 kamili jioni. Jumatatu, huduma zilianza saa 4 kamili asubuhi, ambapo wachungaji waliendelea kuwafundisha makutano kwa kupokezana na kutoa maelekezo muhimu. Ilipofika saa 9:30 jioni, ndipo mtumishi wa Mungu akasimama na kuanza kuwafundisha makutano namna ya kutembea kwenye mafanikio. Nabii Mmasi alieleza makutano kuwa ili mtu aweze kutembea kwenye mafanikio ni lazima awe na ufahamu mkubwa ili aweze kumiliki vitu vya thamani, kwani mtu anapokosa ufahamu anaweza kupoteza pasipo kujua na kutumia vitu hivyo kwa matumizi yasiyokuwa sahihi, hali iliyopelekea kuishi maisha duni. Kwa siku hiyo kulikuwa na wageni wa mara ya kwanza 22 kutoka mitaa mbalimbali ya mji wa Iringa waliofanya jumla ya makutano kuwa 73 waliohudhuria ibada ya uponyaji. Jumanne, huduma zilianza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 12:30 jioni, ambapo wachungaji walikuwa wanaendelea kutoa huduma za ukombozi, maelekezo na mafundisho. Katika siku hii mchungaji Alex alielezea juu ya matukio ya kinabii yaliyotabiriwa na Nabii Mmasi ndani ya mwaka 2012, nayo yakatukia. Watu waliofika siku hiyo walikuwa 75 na wageni wa mara ya kwanza walikuwa watu watatu. Jumatano, katika siku hii ya Jumatano kulikuwa na huduma za kiofisi kuanzia saa 6 kamili mchana hadi saa 5 kamili hadi saa 9 kamili alasiri. Kwa wakati wote huu wachungaji walikuwa wakiendelea kutoa mafundisho na maelekezo kwa wageni wote waliofika siku hiyo. Mchungaji Conjesta alifundisha waraka wa kinabii uitwao Nyumbani mwa Bwana unaopatikana katika kitabu cha Jumla ya Maneno ya Unabii na kuifafanua kwa undani. Agizo la kinabii. Kulitolewa agizo kuwa katika usiku wa siku hiyo kila mmoja ataota ndoto ambayo itakuwa na ujumbe kwa ajili ya maisha yake. Katika siku hii tulikuwa na wageni wa mara ya kwanza walikuwa 10 waliotoka vijiji vya jirani. Hivyo ikatimiza jumla ya idadi waliofika viwanjani Jumatano ilikuwa watu 100. Alhamisi, mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi alianza kuwahudumia watu waliokuwa na shida za kiofisi kuanzia saa 6 kamili mchana hadi saa 9 kamili alasiri. Ilipofika saa 10 kamili jioni, Nabii Mmasi alianza kutoa tafsiri za ndoto. Tukio. Pamoja na huduma za uponyaji viwanjani, pia Nabii Mmasi huwahudumia watumishi kutoka makanisa mbalimbali. Alhamisi hiyo kulikuwa na baba mmoja anaitwa Gabriel Mongi kutoka Ilula, mchungaji wa kanisa la Pentekoste huko Ilula. Huyu alifika viwanja vya Sauti ya Uponyaji akiwa na matatizo yafuatayo. Moja, mchungaji huyu anasema kuwa amekuwa akitumiwa na wachawi usiku, yaani kama kuroga watu na kupelekea watu hao kufariki. Mbili, chuma ulete. Tatu, vitu kutembea mwilini. Nne, njozi mbaya na tano, nguvu za giza. Baada ya kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi alifunguliwa na kushuhudia mkutano kuwa amefunguliwa na sasa anajisikia vizuri. Katika siku hii kulikuwa na wageni saba wa mara ya kwanza ambao walikuwa wametoka vijiji Vya jirani na ndani ya manispaa ya Iringa na kufanya jumla ya makutano kuwepo kuwa watu 92 kwa siku hiyo ya Alhamisi. Ijumaa, huduma zilianza saa 4 kamili asubuhi na kumalizika saa 12 na dakika 50 jioni, ambapo ndani ya siku hiyo wachungaji waliendelea kutoa elimu mbalimbali. Mchungaji Beni alitoa ufafanuzi wa mafunuo ya kinabii yaliyokuwepo kwa mwaka huu wa kuimarisha kwa kuzingatia na miezi na wiki kadhaa, ambayo katika mafunuo hayo mojawapo ilikuwa kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 6 kutakuwa na habari isiyokuwa na majibu kwa watu wa nchi. Pia ndoa nyingi zitarejea kwa mwaka 2016. Katika siku hii palikuwa na mgeni mmoja wa mara ya kwanza, ambapo idadi ya watu iliweza kufikia watu 65 ambao walifika viwanjani siku hiyo. Jumamosi, wiki ilihitimishwa kwa wachungaji kutoa maelekezo muhimu kwa ajili ya sherehe za kuhitimisha wiki ya kujazilizwa, ambapo mchungaji Alex alisema watu wote waliofika siku ya Alhamisi watapaswa kuja na daftari zenye tafsiri ya ndoto walizopewa ili kupokea maelekezo mapya. Wageni waliofika siku hiyo walikuwa watu 7 wa mara ya kwanza na kufikia jumla ya watu waliohudhuria mkutano kuwa watu 67 kwa siku hiyo ya Jumamosi. Hivi ndivyo huduma zilivyotolewa kwa wiki nzima kuanzia Jumapili hadi Jumamosi. Ashukuriwe Mungu aliyempa uwezo mtumishi wake Nabii Mmasi kwa wiki nzima, akiyapokea maelekezo ya kiungu na kuyaleta kwenu. Je, wiki hii nini kitakachojiri? Kwa maana tuamini kuwa Mungu atafanya mambo mengine mapya, kwani Nabii Mmasi anasema Mungu hufanya mambo mapya maadamu inaitwa leo, na sasa wiki imeanza. Nilikuandalia taarifa hii ya wiki ya kujazilizwa ya mwezi wa kishujaa mwaka wa kuimarisha 2016 ni mimi Maria Sunsu na kusoma na Maria Sunsu namba 177, naishi Mkimbizi. Ni mhudumu wa viwanja vya Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi kwa Nabii Mmasi. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, ninaishi na wazazi kwenye nyumba yetu. Kwa niaba ya waandishi wa Sauti ya Uponyaji Iringa Mkimbizi, idara ya uandishi.